Naam, akisema atatenda, imani kwa baadhi walio hapa studioni wanasema haipo. Asiposema atatenda pia analaumiwa kwamba hapambani na vita dhidi ya ufisadi. Nataka tuje kwa dakika hizi, afanyeje rais wa Jamhuri ya Kenya na atumie njia gani?
Asante Rashid. Wacha kwanza nianze kwa kusema mahali tulipo kama jamii, tukiangalia maadili yetu, swala ambalo tunalizungumzia la ufisadi, wizi wa mali ya umma, tuko mahali ambapo ni hatari sana. Tunazidi kuzama katika mahali ambapo ni hatari, na tusipochukua misimamo mikali, hatua kali kama nchi, tutaelekea mahali ambapo si pazuri. Na dalili zilianza kuonekana mwaka jana wakati ambapo vijana walienda kwa streets kupinga direction ambayo tunaenda kama nchi. Kwa hivyo ningesema hatua kali zichukuliwe. Alafu wakati kama nchi tunapoanza kuongelea, kuzungumzia kuhusu ufisadi ama hatua zinapoanza kuchukuliwa ufisadi, hatua ambazo huwa zinachukuliwa ni hatua za kijuujuu, misimamo yetu ni ya kijuujuu. Nchi ambazo zilizoendelea katika maadili, nchi ambazo zimechukua hatua kali kuhusu ufisadi, huwa hazichukulii maswala haya kwa kijuujuu. Ningependa kwanza kuzungumzia kanuni ya kisheria ambayo sisi kama Wakenya tunapenda kuishikilia sana wakati tunadeal na maswala ya maadili. Kanuni ambayo wanasheria husema you are innocent until proven guilty. Huna hatia hadi tuthibitishe, hata katika maswala ya muhimu kama maadili. Ningependa wakati tuna deal ama tunashughulikia maswala ya kiuchumi, wizi wa mali ya umma, kanuni hii iende juu kidogo, tuseme wewe una hatia kama umeiba mali ya umma, una hatia hadi ututhibitishie una hatia. We take it round, you are guilty until you prove yourself innocent. Na tumeona maswala kama haya, mtu akitajwa katika ufisadi, tumetaja mambo ya SHA hapa, hospitali ambazo hazipo zimetumiwa hela. Hela hizo zilitumwa vipi kwa hospitali ambazo hazipo? Kwa hivyo tukienda kwa ile kitu tunaita kwa kimombo personal responsibility, ambapo kuna mtu aliketi chini akaangalia hospitali na akatuma kwa hospitali ambazo zile hazipo. If personal responsibility was taken, watu katika department ama ile wizara ya afya tungeanza na wao, they are already guilty from the public perception, wakae kando mpaka hilo swala limalizike. Wakati tutafanya mambo kama hayo, ukitajwa ukiwa afisa wa umma, kutajwa tu ama tufikirie wewe ni mfisadi, ili maadili yetu yawe juu, kaa kando, mtu mwingine ambaye ana maadili ya juu aje atushughulikie. La mwisho ni bunge letu. Sisi kama shirika huwa tunaangalia utendakazi wa bunge, na swala ambalo huwa tunalitilia mkazo ni ya kwamba bunge letu lina kazi ambayo ni ya muhimu sana, na tukiwaweka pale watu ambao hawaelewi umuhimu wa bunge, watu wasio na maadili, umuhimu wa bunge utarudi chini. We will dilute the importance of parliament. Na umuhimu wa bunge tutaanza kutilia maanani wakati ambapo tutaanza kuchagua watu ambao wana maadili. Tunawachagua wale watu wanaenda bunge vipi? Wanatulipa ndio tuwachague ama namna gani? Kwa hivyo tunafaa tuwachague watu walio na maadili. Campaign financing, tusilipwe fedha ndio tumchague mtu, kwa sababu huwezi, na hii huwa tunasema kwa mara mingi, huwezi aminia mbwa mwitu kuwalinda mbuzi wako. Kwa wakati huu taasisi tunazo, lakini zimejaa mbwa mwitu. Kwa hivyo hatuwezi expect jambo ambalo ni nzuri.
Tukaweza kubadilika. Na pia vile vile unavyosema kwamba taasisi tunazo lakini hatuziamini, pia kuna taasisi ambazo zipo za kushinikiza mabadiliko ambazo pia zimeendekeza siasa, zimegawanywa kwa misingi ya kisiasa, kwa sababu kama ni taasisi ambazo takana ziweze kuisukuma serikali, kuna baadhi ambazo kwa sababu kama zina ukuruba na aliye uongozini zitasifia, kama hazina ukuruba na zitakashifu. Kwa hiyo imefika mahali pia kwamba serikali ikilaumiwa, hawa pia wanaokashifu huku kando hatujui kwamba wanazungumza kwa niaba ya taifa ama wanazungumza kwa maslahi yao wenyewe binafsi. Kuna kitu ambacho amekizungumza ningependa kukuulizia Byron, anaweza kuchangia kwa hivi sasa, kwa sababu tumekuwa kama na tamaduni fulani ya kwamba panapokuwa na tatizo tunasema kwamba tusubiri baada ya miaka 5 turekebishe hili, turekebishe hili, lakini ile hali ni kwamba tuko safarini kwa hivi sasa. Nyinyi kama TISA mtafanya lipi kuanzia sasa kwa dakika moja kuhakikisha kwamba tunapata Afueni sasa ya ufisadi uliko kusubiri tuambie Mkenya, maana kama ni wimbo tusubiri miaka 5, tusubiri miaka 5, mnaweza kutupa afueni vipi nyinyi kama TISA? Ni kipi ambacho mnaweza kukifanya kuhakikisha kwamba tunapata hali hii inabadilika?
Asante sana Rashid. Sisi kama TISA, afueni yenye tunaweza patiana ni kuelezea Wakenya kwamba wana sauti ya kuongelelea shida ambazo wanazipitia. Ukiangalia Article 1 of the Constitution inasema power belongs to the people. And so sisi kama TISA tunajaribu kuelezea Wakenya sasa lazima waelewe kwamba power inaanza wao. Vita dhidi ya ufisadi si kazi ya president tu. Hata sisi kama Wakenya lazima tukue kwa mstari ya mbele kupigania ufisadi ndio iishe. Na ningependa kumalizia kusema kwamba lazima pia tujaribu kuelezea parliament waelewe nguvu zao, waelewe kwamba wako na nguvu kushinda president. Hii mambo ya kuabudu president kila siku lazima iishe, sababu bill zote zenye zinakuja zinapitia wapi? Zinapitia parliament. Na kama tuko na parliament yenye hawaelewi kazi yao, basi tutaendelea kuwa na hizi changamoto zote tunapitia. Ya muhimu kabisa ni kwamba lazima serikali isikize Wakenya. Mara mingi watu wamesema SHA haifanyi kazi, kuna shida na eCitizen in terms of tunapoteza pesa, kuna shida na CBC, kuna shida na hii new higher education funding model. Watu wametoka nje wakasema hatuelewi vile inafanya kazi, lakini kenye tunaona ni president anawaambia itaenda, mpende msipende. So kulingana na vile hii watu wamezungumza, umeona watu wamezungumza kutoka Mombasa, Busia, Samburu. Ningependa serikali ikae chini isikize ni nini wananchi wamesema, na kutoka hapo watumie hizo opinions ku improve service delivery. Asante.
Naam, ndugu yangu Elijah.
Nashukuru.
Naona leo jamaa wamekukaba, lakini umejitahidi.
Ndio wito wetu kama Tume ya Kutetea Haki za Binadamu ni kwamba hebu tujipe mwamko mpya haswa katika uwazi na utekelezaji wa sheria zetu ambazo tumeweka katika nchi hii.
Naam.
Na pia tunatoa mapendekezo ya kwamba vita vya ufisadi vinapaswa kuendeshwa kwa njia na lengo ya haki za binadamu ambayo itahakikisha kuwa juhudi zetu zote zitazingatia lengo la kuhakikisha kwamba haki za binadamu zimeweza kulindwa na kukuzwa. Na pia ningeweza kukumbusha Wakenya kwamba wachukue nafasi hii waweze kuripoti kwa njia ambayo wanaweza kwa taasisi mbalimbali, haswa wanapopata nafasi ambayo ofisa yoyote anapoitisha hongo waweze kuweza kuripoti katika taasisi mbalimbali. Na pia kwa wabunge wetu tungependa kuwasihi ya kwamba waweze kupitisha ule mswada ambao linalinda wale watu ambao wanaweza kutoa ripoti au taarifa ya ufisadi ama ulaji wa rushwa katika taasisi mbalimbali. Mswada huu utaweza kulinda yule mtu ambaye anatoa ripoti ili asiweze kufutwa kazi ama asiweze kuchukuliwa hatua ambayo itaweza kumwathiri. Na pia linaweza kumpatia nguvu ama kumpatia lile zawadi kwa kujitolea ama kwa uzalendo wake kuweza kuripoti njia za ufisadi. Na pia la mwisho ni pia ni vyema tuweze kufadhili zaidi zile taasisi ambazo zinapigana na ufisadi na tuweze kulinda uhuru wa taasisi hizi, kwa mfano uhuru wa mahakama, uhuru wa commission kama lile la EACC na pia mkurugenzi mkuu wa mashtaka wa umma ili, na pia wale wa DCI wanapotekeleza juhudi zao aidha kukumbana na ufisadi, kufanya uchunguzi, waweze kupewa nafasi wafanye kazi yao, na pia Wakenya waweze kupata imani na agencies hizi ili waweze kujua jinsi ambavyo ufisadi linaweza kutekelezwa na kuweza kudeal nayo kwa ukamilifu.
Naam. Asante sana Elijah Rotok, asante sana kwa kauli yako, kwa sekunde za kuhesabu ndugu yangu John Miano. Naam, sekunde kadhaa tukimalizia utasema nafikiri umeridhika na ratiba.
Sekunde kadhaa. Nimeridhika na ni mzuri kufanya interpretation.
Labda tuiweke, naam, tuiweke kwenye.
Naam, ikiwekwa ni sawa. Wacha nifanye interpretation.
Naam.
Unaponunua nyama na uwekelee kwa kilo, ile nyama ikakuwa na kilo mingi sana, itaunua upande huu mwingine. Kwa hivyo mimi nikifanya interpretation, basi ufisadi ni kama umekuwa na kilo mingi sana, basi ukainua pande ingine sijui, lakini ni kumaanisha ufisadi una kilo mingi sana.
Naam. Ndio ile pale.
Ningetaka tu vile ukienda kwa butchery, kama nyama iko na kilo mingi, basi inafinya chini. Nimefanya interpretation, nimemaliza. President asiongee kuhusu ufisadi, afanye, a crack the whip. Mambo yote ya kumalizana na ufisadi basi iko mikononi mwake, ni kama ile butterfly.
Naam.
Akitaka kuachilia, akitaka kufinya, asituambie sisi, kwa sababu anaposema ni kama ambaye anatupima sisi. Hatujui moyoni mwake akiwa na ile butterfly kwamba amefinya uwe ama waachilie. Kila kitu ni kwake. La muhimu sana, constitution.
Naam.
Afuate constitution, hiyo ndio the guiding principle, na akifuata constitution, haya mambo mengine yote yatakuwa yatafuatilia.
Najitatua wenyewe bila
Hii hata hanid sheria ingine, hanid bunge tena ati kufanya sheria ya ufisadi. Article 10(2) afuate hiyo, Article 118 afuate hiyo, Article 196 afuate hiyo, na mwisho mwisho Article 201, kwa sababu State House wana watch, najua basi wameandika hiyo, watafikisha.
wameziandika. Na bila shaka na wanaweza wameziandika na watu tunaweka katika mitandao ya kijamii, so wataona. John Miano ambaye ni mwanauchumi CPA huyu kwa kweli ameweza kuzungumza mengi. Elijah Kandie Rotok, asante sana kutoka KNCHR, msalimia sana Daniel Mule ukirudi. Vyron Ochola pia vile vile kutoka TISA, asante kwa muda wako. Mzalendo Trust Gitungu wa Mera amekuwepo hapa sana, manake wao wanaangalia utendakazi na mienendo na tamaduni na tabia za wabunge. Asante kwetu sisi tumezungumza kuyazungumza, cha msingi ni rais sasa naye ahakikishe kwamba yeye pamoja na taasisi zilizo karibu yake wanaimba wimbo wa vitendo, sio wimbo wa maneno. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.